Kwingineko, Baraza la Kitaifa la Uongozi wa Muungano wa Walimu KUPPET linasema mgomo wao utaendelea kwa wiki ya pili mfululizo hadi pale TSC itakapowapandishia daraja walimu ambao wamehudumu katika vikundi mbalimbali vya kazi kwa muda. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brian Muchiri ni kwamba hali ya sintofahamu itaendelea kuwakumba wazazi na wanafunzi nchini kwa wiki ya pili mfululizo.
This National Governing Council, which was called to review the status of the strike, have reported positively that the schools are not running and they are not going to run.
Viongozi hao wa miungano wanasisitiza kwamba mgomo huo sio wa malimbukizi ya mishahara au kupandishwa vyeo, bali ni vita dhidi ya kile wanachodai mifumo iliyoko kutotambua na kutuza taaluma ya ualimu nchini.
The essence of this struggle is based on one major principle, because some people have misconceptions that when you are paid arrears which totals 1,050, then that one is enough for you to leave all other demands. We have been seeking, we have sought only engagement. So the parents who are risking the continued stay of their children in school, KUPPET is not responsible.
TSC wiki jana ilifikisha KUPPET kotini, muungano wa wafanyikazi COTU ukikosoa vikali TSC kwa kuhujumu mazungumzo baina yao na serikali. Muungano wa walimu wa KUPPET unasema kwamba mgomo wao utaendelea na watashinikiza serikali hadi pale ambapo matakwa yao yatasikizwa. Isitoshe, wanasema kwamba wamewacha wanafunzi shuleni wafunzwe na ulimwengu. Brian Muchiri, NTV, Nairobi.